Asante sana Bwana Lennox kwa machungwa. Ninawashukuru wapenzi watazamaji kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Murkomen, Kawanjiku, Raymond Omollo wametajwa kama wale ambao wanalea goons, wahuni ambao wana terrorize wananchi katika taifa letu la Kenya. Tafadhali ni kope lako sikio. Ni kwa nini viongozi hao wameweza kutajwa? Rais William Ruto Jumanne ya tarehe 21 Julai mwaka 2026 akizungumza kutoka Ikulu alisema kwamba wakati umefika sasa eti wahuni wote goons wakamatwe, wafunguliwe mashtaka ili tuweze kuliokoa taifa letu la Kenya. Mazungumzo haya ya Rais William Ruto yanakuja siku moja peke yake baada ya Rigathi Gachagua kuwaambia watalii wasikuje Kenya kwa sababu goons, wahuni wamejazwa katika taifa letu la Kenya na serikali. Gachagua alisema kwamba watalii wanaweza wakashambuliwa na wahuni iwapo watatembelea kwa taifa letu la Kenya. Hivyo akaweza kuwaomba wakae nyumbani kidogo ama wakae makwao kidogo mpaka Kenya yetu itakapokuwa salama. Sasa William Ruto leo akilijibu hilo alisema kwamba ameamuru polisi wote wawakamate wahuni, wawakamate goons. You know, sometimes William Ruto pretend that hajui kwamba Murkomen na viongozi wa serikali ndio wanaongoza wahuni. Anajifanya tu kwamba hajui polisi ndio wanajifunika nyuso alafu wanaanza kuterrorize wananchi. Kindly ninakuomba uweze kumsikiliza William Ruto kidogo.
I have been following the debate. We had the demonstrations, democratic, constitutional, legal. But we also have criminals and thugs and characters who destroy people's property, steal from people, burn down buildings. And we are unable to make a decision. You find people who've come to town, they've destroyed, burned down shops, destroyed people's property. And the conversation is, please, these are our children. These are our children, so we must listen to them, which is okay. Yes, must listen to them. We continue. Some people arrested, with criminality, taken to court. They're given a bond of 200 shillings. They live there, because they are our children. And then they go on. They now go to political rallies. And then we have goons. And then I don't know whether we want to say again, these are our children, the goons. So we really need to have a candid conversation about criminality, the rule of law, security of our nation. It cannot be the case. There cannot be any defense for criminality. There cannot be any defense for breaking the law. I am very happy that the last time there was an attempt for criminality in town and we stopped it, many Kenyans agreed that no, it's now time for us to say no to people who want to burn our property. And that is going to be the future. It's now clear that everybody, every sector of our society, the business leaders, religious leaders, political leaders, have all agreed That having lawlessness, goons and all these other characters, criminals, should be stopped. Now that we have a consensus, our security agencies must do their job. Within the law, they must do their job and they must stop criminality.
Gachagua akimjibu Rais William Ruto kutokana na hiyo kauli ya Rais William Ruto kwamba wahuni wote wakamatwe, wasiachiliwe, kwa sababu anahofia kwamba Kenya yetu itaelekea mahala ambapo Khartoum, Sudan ilikuwa. Gachagua ameweza kumwambia hivi, unajifanya haujui kipindi ambapo serikali yako peke yake ndio inaongoza wahuni. Gachagua akamwandikia hivi, ninakuomba niweze kukusomea. Kaanza kumwambia hivi, Mr. Ruto, I have heard that today you ordered that goons and criminals be dealt with across the country. Fair enough. But is this the first time you are saying this? Who moves around Nairobi and the country with goons? Not you. Anyway, who will do it? Akamwambia vizuri kabisa, Ruto, nimekusikia ukisema kwamba wahuni wakamatwe, wavunjwe ili tuweze kuliokoa taifa letu la Kenya. Kwa nini mara ya kwanza unasema hayo? Ni nani ambaye anazunguka na wahuni Nairobi na mitaa yote ya Kenya? Akaendelea kumwambia hivi, you seem to have lost control of the country and you have no idea what is happening in Kenya. The problem in the East African Haiti, formerly the Republican of Kenya, is not goons. Kamwambia William Ruto kwamba inaonekana kwamba umepoteza uongozi wa taifa letu la Kenya ama haujui kile ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya ambalo sasa limegeuka kuwa Haiti. Na ila sio wahuni. It is rogue police officers working with goons to terrorize Kenyans. Akamwambia vizuri, nani hajawahi ona polisi hapa wakifanya kazi na wahuni? Polisi wanachunga wahuni ambao wamebeba miti bana ya jembe, wanaenda kushambulia kina Sifuna. They are under the direction of Mr. Kipchumba Murkomen and Raymond Omollo, whom you appointed to protect Kenyans in the Ministry of Interior and Coordination of National Government, but which they have converted into a ministry of goonism and coordination of terror against the Kenyans. Gachagua ameweza kutaja nani, umesikia hapo, Murkomen, Raymond Omollo, kwamba wao ndio wanaongoza kikundi cha wahuni. It is either they are doing it with your authority or you have absolutely no idea what is happening in the country of which you are supposed to be the president. Akamwambia vizuri, it is either wewe ndio umepeana mamlaka ya hao wahuni kuzunguka Kenya ama hujui kile ambacho kinaendelea katika taifa ambalo unapaswa kuwa rais. Gachagua akamwambia hivi, take Ol Kalou for example. The IG deployed over 2,000 police officers, 4 platoons of the dreaded GSU, 4 platoons of anti-stock theft unit officers, water cannons, and the entire regional and county security teams. Police officers working in plain clothes, hooded and armed with automatic rifles and tear gases terrorized innocent Kenyans for over 6 hours in Ol Kalou. The uniformed police officers, the GSU, the anti-stock terror unit, and the regional and the county security teams were helpless because Mr. Murkomen had deployed them. Hawakukuwa na njia ya kufanya kazi kwa sababu Murkomen ndiye alikuwa anawaambia cha kufanya. Akamwambia hivi, they killed two people, injured 20 and raped multiple women. Mpaka wakanajisi akina mama, wakaua vijana wawili na wakaumiza wengine. 6 days later, not a single arrest has been made because they are protected by Mr. Murkomen, who had deployed them. Honorable Kawanjiku, your ally, provided the vehicles that ferried the rogue police officers. And you know it. He has confirmed this himself. And the available evidence places him at the crime scene and the command scene with the goons. Police officers are complaining that you have allowed Murkomen and Raymond Omollo to transform the National Police Service into criminal outfit that commits crime instead of combating crime. Unaona hapa Gachagua anasema kwamba maafisa wa polisi wanalalamika kwamba Raymond Omollo na Murkomen wameweza kugeuza idara ya polisi kuwa ya wahuni, badala ya kupigana na wahuni, sasa imekuwa idara ya wahuni. Akaendelea kusema kwamba the same squad that attacked Witima ACK Church in January is the same one that attacked voters in Ol Kalou. Investigators have told me in confidence that you personally stopped the prosecution of the rogue police officers who attacked Witima ACK Church, since you were the one who ordered them. Kwa hivyo Rais William Ruto aache kujifanya eti kwamba hajui kile ambacho kinaendelea. Unaona Gachagua anatuambia kwamba yeye mwenyewe William Ruto ndiye alisimamisha polisi wasichukuliwe hatua kwa sababu yeye ndiye aliwatuma wakaenda kumshambulia upande wa Witima ACK Church. So President Ruto kwa microphone na kamera anataka kutuambia eti kwamba anataka kufukuza wahuni ndiposa tourist wakuje, ile hali yeye ndiye anaruhusu wahuni waendelee. Gachagua akaendelea kusema hivi, stop fooling Kenyans, Mr. Ruto. They have equally told me that nothing will come out of Ol Kalou attack investigations because Murkomen has told them that you authorized the attack. Stop fooling Kenyans, Mr. Ruto. Unaona, Gachagua anasema kwamba hakuna kitu ambacho kitatokea ama hakuna yani kitu kizuri ambacho kitatokea kutoka kwa uchunguzi ambao umeanzishwa kuhusu wahuni ambao walikuwa wanashambulia wananchi upande wa Ol Kalou, kwa sababu anasema kwamba William Ruto ndiye aliweza kuwatuma wale wahuni upande wa Ol Kalou waende kuterrorize wananchi. Gachagua akamwambia wacha kudanganya Wakenya, wacha kuwachukulia Wakenya kwamba wao ni wajinga, Mr. Ruto. If you cannot protect Kenyans from police goons, how will you protect the tourists and investors? You, Mr. Ruto, Murkomen and Raymond Omollo are the greatest existential threat to our national security and the existence of our republic. Spare us the theatrics, Mr. Ruto. Kenya is now a crime empire. Unaona, Gachagua ameweza kumwambia Rais William Ruto kwamba hauwezi ukawalinda Wakenya kutoka kwa wahuni ambao ni maafisa wa polisi ambao umeweka pale. Sasa kama hauwezi ukawalinda Wakenya, unawezaje kuwalinda watalii ambao unawaita wakuje Kenya? Hata mimi ninaunga mkono wazo la Rigathi Gachagua kwamba watalii wasikuje Kenya, kwa sababu bwana, let me tell you, watalii wakuje alafu mtalii auawe na wahuni Kenya, Kenya yetu itashambuliwa. Wallahi, Kenya yetu itakuwa kwenye moto.
The president cannot be pretending eti kwamba anataka kumaliza wahuni kipindi ambapo serikali yake yenyewe kuanzia mawaziri, tukienda principal secretary, tukienda maafisa wa polisi ndio wahuni wakubwa. We cannot continue like this bana. Kenya was a safe country, but right now as we speak, hata sisi wa Kenya tunaogopa kuishi katika taifa letu la Kenya. Sometimes ninaweza nikashinda tu kwa nyumba for 2 weeks without stepping outside. Nazungumza tu na mashabiki zangu. Ninaweza nikawa kwa nyumba for 2 weeks without stepping outside kwa sababu ninazungumza na mashabiki zangu. Naweza tu nikatoka hapo nje niote jua kwenye compound yetu, lakini si tu kwamba kutoka kwenda kutembea. Kenya is a crime scene. Kenya is not safe the way Rigathi Gachagua is saying, because the current regime imeweza kukubalia wahuni kurandaranda, imeweza kukubalia wahuni wamalize na kuumiza wale wote ambao wanapinga viongozi fulani ambao wako kwa serikali. Our county, county ya Kisii, niliona walienda wakamwaga uchafu kwenye duka la mtu, uchafu sewage kwenye duka la mtu, eti kwamba huyo mtu anapingana na gavana wa kaunti ya Kisii. Hapa ndipo tumefika. That is the reason as to why nimesema kwamba yani country yetu ya Kenya is a crime scene the way Rigathi Gachagua is claiming, because President Ruto has allowed Kenya to be a crime scene and he is now pretending that he has ordered the goons to be fished out. Trust me, whether you believe it, whether you like it, whether you dislike it, what happened in Ol Kalou is the same thing that will happen in 2027. Goons will be terrorizing Kenyans as Kenyans will be protesting to the polling centers, to the polling stations to reject William Ruto. May God bless you.